Nzuri sana. Tangu nimekujua wewe, sijawahi kujutia kwenye maisha yangu. Lakini kuna wanawake wengi wazuri zaidi yangu mimi. Naamini utampata anayekupenda kama ninavyokupenda mimi. Na yule mwanaume niliyekutambulisha, Chumvi Nyingi, ndiye mchumba wangu na tunatarajia kufunga ndoa. Jamali, Jamali, Jamali!
Tena mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma, sijarogwa mwenzenu.
Nimekuja hapa kaka Steve, nina shida. Na dada yangu ana kijana wake. Huyo kijana kuna binti anaitwa Susan anampenda sana sana. Na huyo binti anakaribia kuolewa.
Na mtu mwingine yani.
Na mtu mwingine. Sasa mimi niko naomba kitu hichi kimoja. Tumdanganye yule Susan amefariki.
Inawezekana, lakini kidogo kazi yako ngumu, inakanganya kanganya. Sasa mzigo upo.
Kuhusu pesa hiyo haina shida.
Basi sawa, mimi nataka kama 300,000. Pata 300,000 mambo mengine yote.
300,000.
Yeah.
Kwangu mimi mbona kitu cha kawaida?
Basi jambo lako limeenda saba. Jambo lako limeenda. Kitu kimoja labda mambo ya makaburi mnatafuta wenyewe au nitafute mimi?
Kaburi utafute wewe kakaangu.
Unataka la muda gani? Unataka la miaka 3, miaka 4, miaka 2, miezi 3, mwezi mmoja, siku, yani hivyo vitu vyote kwangu vinawezekana. Ndo mambo yetu, eh? Hizi sisi mjini hapa ndo kazi zetu. Yaani mishi kama hizi ndo kazi zetu.
Ah, vipi Lama wa Ilala?
Ah, fresh bwanangu kama kawaida.
Ah, iti Lama. Luna.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh mwanangu, vipi bwana?
Ah, fresh lakini sio poa mwanangu. Mzigo umeniharakisha. Oh mwanangu, cheki mzigo nini niharakishie, fanya makeke. Mimi nakuja kwako nasugua sana geti. Napiga simu ushiki wala nini.
Ah, kweli sasa hivi mimi natengeneza nashona shona viatu mtaani. Kwa hiyo natembea hapa lipo na sindano yangu hapa mfukoni. Umeshanielewa vizuri. Yaani mimi nikipita nikiona mtu kiatu chake imekatika na kishona hapo hapo anegea jelo, maisha yanakwenda. Harusi inanichanganya, inatumia hela nyingi sana unajua eh. Vipi kuhusiana na hilo shela umepata?
Baba, yani mzigo wako uko clear, hebu uone huu hapa. Mzigo safi kabisa toka Uingereza huko.
Kutokana na demu wangu na bonge la tumbo. Ah, mbona anakaa vizuri humu? Lisoli na matobo matobo ya mzungu. Maana hata England nako kwa uzunguni sijui hapa sema Marekani. Wanakuwa na panya.
Nimepanda ndege hilo mzee. Oho.
Basi hamuja kumchagua shemeji yako, hebu litunze.
Oh. Wewe toa tu hapa maokoto nini mzee, zingatia jambo liende.
Sawa sawa.
Na hiyo harusi ya shemeji yangu kula ubwabwa mzee.
Ah, labda upewe makoko, umeshachukua hela yako hii. Sikia. Lakini samahani kidogo, naona ili shela nikilichunguza kwa umakini. Kama kule uzunguni kwa alivaa bibi mtu mzima. Nanuka kikwapa cha mtu mzima.
Wewe inaonekana ulitaki, huna shida na shera liache.
Ah, jamani, we nini na wewe? Haya, shika 10,000 yako. Nipe 10,000 vile.
Afu acha dharau mwanangu na kazi za wenzako. Mimi nimezingatia kukutafutia mzigo mzuri afu nasema 10,000. Mzigo wa 200,000 huu. Wewe si tuliongea 20,000.
Ah, sana wewe ueleweke 20,000 10,000, mbona vitu vingine vidogo tu ndugu yangu jamani.
Ah, lete hii, lete na hii. Shika mzigo wako successful huu hapa.
Ah, sawa.
Haya.
Baridi sema unapiga sana mwanangu. Hiki unasikia? Hii hapa ningeenda mwenyewe mimi asubuhi. 7,000.
Ah, baridi.
Poa.
Ooh, yeah, ooh. No, Sema unanipenda sana wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah. Oh, yeah. Sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah, yeah.
Hili ndo kaburi la Suzi. Hapa ndo sehemu ambapo amelala. Nimewaleta ili mshuhudie. Ila kitu kimoja, katika hiki kipindi kigumu kunahitajika busara, hekima na uvumilivu. Yeye ametangulia, lakini na sisi tutafuata. Haijalishi kwamba tutakufa kwa ajali kama yeye au kwa maji au vinginevyo. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kuwaleta hapa, mshuhudie, muone kwa macho yenu. Baada ya hapo ni kumwombea Mungu.
Tunashukuru, asante sana kutoka kwenye kaburi la Suzi. Kilichobaki hapa ni tumuombee mwanangu Jamali. Suzi hatupo naye tena duniani, kilichobakia bali ni kumwombea dua.
Da, nilikuwa siamini kama Suzi amefariki. Kumbe kweli kafa. Sasa nimeamini.
Ulisema unanipenda sana wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana,
Mimi nadhani tumemaliza bwana kila kitu, eh? Mambo yote yako sawa sasa.
Majamali, mimi naona aheri ya haya kuliko ambayo ingekuja kutokea huko mbele.
mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah. Oh, yeah. Sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah, yeah. Sijarogwa mwenzenu. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu.
Sidhani kama kuna ulazima wa kulia, na sidhani kama machozi yako yanaweza kumponesha mama pale alipo. Mimi na wewe tukiwa kitu hiki kimoja, tukishirikiana kumponesha mama yetu, kuhangaika kwa madokta na watu wengine mbalimbali, ndio mama yetu atapona pale. Lakini ukisema wewe ulie, mimi nikae pale ninungunike, hakuna kitu chochote kitakachofanyika kuhusu mama yetu.
Lakini kaka, sioni matumaini yoyote kuhusu mama. Nahisi kuvurugwa tu.
Sasa unapolia ndio matumaini ambayo kuna matumaini unayapata kwamba mama yetu atapona. Wewe unalia, mimi ni mtoto wa kiume katika nyumba hii, mama yupo kitandani, unanichukuliaje? Yaani mimi nitakuwa katika hali gani unapohisi?
Tumezunguka kila sehemu. Uoni kaka?
Hilo nalijua. Lakini mimi nina imani. Mimi nina imani na sijakata tamaa. Tupambane. Shikamoo.
Marahaba wanangu. Mbona analia huyu?
Sielewi mama anaumwa. Sioni matumaini yoyote mpaka sasa. Tumehangaika kila sehemu.
Mamangu, humu ndani tuna mgonjwa ambaye ndo mama yetu. Lakini mwenzangu naona analia sana. Lakini ni jukumu letu mimi na yeye kumhangaikia, lakini analia tu bila mpangilio wote.
Usilie binti. Mama yenu atapona.
Atapona?
Kivipi?
Swali lako ni zuri sana. Yupo mtaalamu anaitwa Mzee Kazidi. Anatibu maradhi yaliyokuwa sugu. Anatibu kansa, anatibu sukari, anatibu presha, anatibu moyo. Hata kama utakuwa na matundu, anatibu na unapona kabisa. Na gharama zake ni nafuu. Ikipatikana pesa ya dawa, basi mama atapona.
Tunampataje sasa?
Mimi niko pamoja na nyinyi, nitawapeleka kwa Mzee Kazidi.
Basi sawa. Twende tukamchukue mama.
Ndiyo, anaitwa Dr. Kimondo au Mzee Kazidi. Ni daktari bingwa maradhi sugu kama vile kisukari, kansa, presha, vidonda vya tumbo na moyo, hata kama ukiwa na matundu. Fika kwake upate ushauri na tiba. Dr. Kimondo anapatikana wilaya ya Mkuranga, Pwani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0716562761. Wote munakaribishwa. Asante. Asante. Asante.